Na ethĩa ve mũndũ mũũnda wake waĩwa nĩ nzou, mimi na demand hapa kama senator wa nchi ya Kenya kwamba lazima huyo mkulima alipwe, alipwe gharama yake ya kuharibiwa shamba lake na wanyama wa pori. Sawa sawa. Na kama shamba lako limekanyagwa na ndovu ama mnyama mwingine yeyote na hujalipwa, ninasema leta ripoti kwangu, Senator Syengo, nitaipeleka mbele, lazima ulipwe. Sawa sawa. Ni jambo la mwisho ninazungumzia hao wachungaji wa ngamia wanasumbua watu wetu hapa. Ati watu Nyanzale hawawezi lala nyumbani. Kasiluni mmeanza kulala msituni. Ngomano mnalala msituni. Pale pande ya Tseikuru mnasumbuka. Kwa nini? Sisi ni wapiga kura, sisi ni Wakenya kamili, tunahitaji kuishi kwa usalama. Lazima serikali ichukue hatua madhubuti haraka sana. Usalama idumishwe, the nation, the nation. Idumishwe usalama. Watu wa Mwingi North wakae kwa amani, wakae manyumbani mwao, wasomeshe watoto kwa amani, walime mashamba yao kwa amani, na maendeleo itaendelea tukiwa na amani.